Huu wa Simba akiinyuka TRA goli 6-0. Tueleze kwanza tathmini yako katika mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Hatua ya 32 bora ni miongoni mwa michezo inayokutanisha timu ambazo wakati mwingine madaraja yanakuwa tofauti, lakini ile result inakuwa ya kushtukiza wakati mwingine.
Ndio.
Simba anajua matamu na machungu ya michuano ya namna hii na hususan ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri. Tumeona jinsi ambavyo Simba wameingia na makali yake. TRA waliingia kuwaheshimu Simba, lakini mwisho wa siku waliwazoea na kuendelea kupishana nao.
Ndio.
Tumeona adhabu ambayo wameipata.
Ndio.
Yeah.
Tukizungumzia kiwango cha Fred Michael Kouablan, alipata nafasi nyingi lakini alipata goli moja. Baada ya kupata akaenda kumpa mkono mwalimu kwamba shukrani sana kwa kuniamini. Tulizungumzie tukio hili hasa kimchezo na mpira wa miguu, linabeba tafsiri gani, linabeba ujumbe gani?
Unajua, kwa mchezaji anapofunga goli na anapokwenda kwa mwalimu wake, bi maana kwamba kuna message ambayo alikuwa amepewa kabla ya mchezo. Tunakuamini, ni striker utafunga. Kwa hiyo tulia na kuwa na utulivu unapofika eneo la kufunga.
Ndio.
Nafikiri ni miongoni mwa maneno pengine Benchikha alimwambia Fred Michael. Alipata nafasi kadhaa akapoteza, lakini nafasi ambayo amefunga tumeona ile message pengine ilikuwa imesha click kwa Fred Michael pamoja na kocha. Alionekana kutabasamu Benchikha, akamuita akampa mkono na kumwambia kwamba kijana wangu umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri.
Ndio.
Mchezaji anapofunga nafikiri inakuwa ni message nzuri sana kwa mwalimu. Hata ile pressure kwa mwalimu inatulia kwa mchezaji. Fred Michael hakuwa na utulivu sana kwa siku ya leo, amepoteza nafasi kadhaa za wazi, naweza nikasema namna hiyo, lakini amefunga pia katika magoli 6 amefunga goli moja. Striker unapofunga goli moja katika magoli 6 ambayo timu yako inafunga, ni wazi kwamba kuna nafasi zaidi ya 10 mmetengeneza. Kama striker ulikuwa unahitaji kufunga goli hata 2 ama 3, lakini kwa Fred Michael amefunga goli moja. Of course nafikiri ni ugeni ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia michezo ambayo amecheza ya ushindani haizidi michezo 5 mpaka hivi sasa, na magoli ambayo amefunga nafikiri hayazidi 3. Kwa hiyo nafikiri ni utulivu ambao pengine Benchikha anajaribu kuwapa wachezaji wake wageni ambao wameingia ndani ya kikosi cha Simba. Na hasa ukiangalia Benchikha ni kocha mkubwa, anajua kudili na wachezaji ambao wanaingia taratibu katika rotation ya kikosi chake.
Turudie kauli ya Ahmed Ali katika visiwa vya Zanzibar wakati Juma Ladaki Chasambi anamwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, akasema Juma Ladaki Chasambi ni mali. Goli lake la kwanza akiwa ndani ya Simba, what a performance. Tunamzungumziaje huyu?
Ladack Juma Chasambi katika michezo ambayo nimetangaza ya kabla kuja Simba, Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Ya, na pia katika michezo ambayo ile under 20 ya Mtibwa wanacheza, miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi perfect kabisa.
Ndio.
Ni usajili bora kabisa ambao Simba wameufanya wa ndani wa Ladack Juma Chasambi.
Ndio.
Na leo walikuwa wanacheza, ukiangalia pacha yake upande wa kulia David Kameta Duchu, Ladack Juma Chasambi, ukiwachukua wale wamecheza pamoja Mtibwa.
Ndio.
Yaani kana kwamba walimwambia mwalimu Benchikha kwamba sisi tulikuwa pamoja tulipotoka.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tupe upande wa kulia tu kuonyesha jambo. Na leo wamefanya jambo. Walikuwa wanapishana na David Kameta kwa sababu wamezoeana, wamekliki toka huko Mtibwa. Na leo tumeona ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi, miongoni mwa watangazaji ambao tunatangaza soka la Tanzania, sikuwa na mashaka na Ladack Juma Chasambi.
Ndio.
Nilijua tu katika mechi ya leo ni dakika tu ipo ambayo inakuja atafunga. Na kweli amefunga bao la kwanza. Ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na talent kubwa, wameaminiwa leo, wamecheza, wamefanya vizuri, amefunga miongoni mwa magoli 6 amefunga goli moja. Lakini pia mzungumzia hata huyu David Kameta ni miongoni mwa usajili ambao Simba kuwaamini tu vijana, kwa sababu leo tumeona takriban wachezaji vijana 5 mpaka 6 mwalimu amewapa nafasi wacheze. Timu ilikuwa inatembea pamoja na kwamba sio TRA sio daraja la Simba, lakini tumeona kwamba timu ina flow, inakwenda inatengeneza nafasi, wanafunga. Kwa hiyo kwa Ladack, kwa swali lako, ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao Simba wamewasainisha msimu huu.
Leo ameshinda goli 6, lakini kwa kuna rotation ya kikosi. Pengine kwa performance ya Simba tuzungumzie kwamba kuna kitu kinaonekana kitakwenda kufanywa implementation katika siku ya Jumamosi ya Machi 2.
Ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sports, wanasema baina samai wal ardhi, yani baina mbingu na ardhi.
Baina ya mbingu na ardhi.
Yeah, so that ni miongoni mwa michuano mikubwa ya pili hapa nchini eh. Basi inakuja kombe la shirikisho la Azam Sports. Miaka ya nyuma kombe ambalo mshiriki wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Na tukizungumzia ligi ya mabingwa, ni ligi ambayo inatoa mabingwa kutoka katika nchi tofauti barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni Ni vitu viwili tofauti. Simba katika mchezo wa leo utaona hata Benchika hakutumia wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba. Asilimia pengine 60 ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kuanza katika mashindano makubwa ndio leo Benchika amewatumia. Kwangu mimi najaribu kutazama pengine ameweka akiba wale giant ambao wamekuwa wakianza kwenda kumpa matokeo katika mechi ya Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni mechi muhimu. Simba akishinda mechi anakwenda robo finali. Kwa hiyo sidhani kama angetumia kuwaweka wachezaji ambao amekuwa akianza nao katika kikosi cha kwanza, pengine kuogopa injury na vitu vya namna hiyo, na leo amewapa vijana. Na ukitaka kujua hilo, mechi ya leo jinsi ambavyo ameanza na mechi ya Jumamosi, yani tunasema kimtazamo tu, Kwangu mimi naweza nikasema pengine ni asilimia 30 walioanza leo ndio wataanza siku ya Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sidhani kama wachezaji ambao wamewatumia hao ambao tumewazungumzia wamepewa nafasi ya leo wakaanza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hii ya kombe la shirikisho la Azam ilikuwa na pengine ni mpango maalum wa Simba, mwalimu kwenda nao vijana, lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy ni mpango mwingine ambao mwalimu anakwenda kuweka booster kuhakikisha kwamba Simba wanapata matokeo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ulama, nataka tuzungumze sasa kwa picha ya juu. Tunamwona leo Sadio Kanouté anaingia kwenye kitabu cha kufunga magoli matatu kwa mchezo. Na inakumbukwa pale ASEC Mimosas, miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ipelekee Simba kupata nafasi ni yeye alikosa nafasi ya wazi. Nataka uniambie kisaikolojia kwa mchezaji kufikia hatua ya kufunga magoli matatu tena kwenye eneo la kiungo ambalo leo ali advance kidogo akacheza juu nyuma ya mshambuliaji, inamsaidia kwa kiwango gani?
Siku zote mchezaji anapofunga anakuwa na confidence. Haijalishi anacheza eneo gani la uwanja. Sadio Kanouté amecheza eneo la kiungo, lakini amekuwa bora leo, amefunga magoli matatu. Kuelekea katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, nafikiri kuna message ambayo ina click kichwani kwake. Amepoteza nafasi ya wazi dhidi ya ASEC Mimosas, ni miongoni mwa mechi kubwa. Mechi ya maamuzi ilikuwa pengine Simba kama angepata matokeo leo tulikuwa tunazungumzia mguu mmoja tayari robo finali ya ligi ya mabingwa. Kwake yeye nafikiri ilikuwa ilimsumbua bila shaka ile mechi iliyopita dhidi ya ASEC. Na mchezaji anapokosa goli muhimu kwa timu yake huwa inamuumiza sana. Leo atakuwa yuko, tunasema miongoni mwa wachezaji ambao magoli yake ameipeleka Simba katika hatua ya 16 bora. Kwangu mimi naweza nikasema imemweka sawa sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni matokeo ya kawaida wakati mwingine mchezaji kukosa nafasi, lakini pia wanasema hata nafasi ni unapokosa wakati mwingine inakuumiza sana, na ndio maana inahitaji utulivu ama kuwa na wana saikolojia ndani ya timu, kuwatuliza wachezaji, kuondoa pressure kwamba unapokosa goli usisikitike, bado dakika zipo au bado michezo ipo, simama, nyanyuka, nenda kuisaidia timu.
Tarehe 2 mwezi wa 3 Benjamin Mkapa pale Simba atakuwa anatafuta hatima yake ya kwenda robo finali ya 4 mfululizo klabu bingwa na moja shirikisho, na kuwa sehemu ya vilabu vitano tu barani Afrika ambavyo vimefikia kupata hizo nafasi. Jwaneng Galaxy msimu huu kamfunga Wydad Casablanca nyumbani kwake, ambako Simba alikufa pale Wydad Casablanca usiku kabisa. Lakini Jwaneng Galaxy ana historia mbaya au nzuri kwenye nchi ya Tanzania. Aliwahi kumuondoa Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa kumcharanga 3-1. Kuelekea Jumamosi, ni kipi ambacho naamini klabu ya Simba wanapaswa kama ili na wao wapate nafasi?
Simba kama ulivyozungumza ni timu ambazo zimeingia robo finali mara 4 mfululizo. Na katika hizo mara 4 nafikiri mara 2 ndio imekuwa ile tunasema dakika ya mwisho ndio inaamua, si ndio?
Dhidi ya AS Vita.
Dhidi ya Horoya na dhidi ya AS Vita. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, pengine kuliko nyakati zote, pengine kuliko hata hiyo mechi ya kesho kutwa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ilikuwa ni wakati mgumu mno. Jwaneng Galaxy timu ambayo inatoka kwa tunasema ligi zetu, pamoja kwamba ligi yetu ni ligi tano bora barani Afrika, lakini tunasema michezo ama mchezo unaochezwa tunasema ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio Simba ilikuwa imara, ilikuwa bora kwa wao. Wamewafunga Wydad kule Morocco, hao wa Jwaneng Galaxy mechi yao ya kwanza 1-0, waliongoza kwa muda katika lile kundi. Ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji vijana, alafu kocha wao ni miongoni mwa makocha ambao wanahamasisha kwamba twendeni tupambane, hawa tunawaweza, tuko nao pamoja. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na matokeo ya tunasema ingia toka hivi. Wamepoteza juzi na Wydad nyumbani kwao pale Botswana katika mechi ambayo ilitengeneza nafasi nyingi mno. Pengine ni miongoni mwa mechi ambazo watazijutia kama endapo watapoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi na utazama ni mchezo ambao pengine Simba wanacheza nyumbani. Michezo kama ya namna hiyo unasema siku zote unapocheza nyumbani home advantage basi unaitumia. Kwa Simba natoa nafasi kubwa kwa asilimia 70. Sidhani kama watarudia makosa ya miaka mitatu iliyopita ya kupotea hapa kwa kufungwa mabao matatu. Sidhani. Kwangu mimi natoa nafasi kubwa sana kwa Simba kufanya vizuri. Na hasa ukiangalia hawa ni kulwa na doto Simba na Yanga, soka la Tanzania. Yanga ameshaingia robo finali. Sidhani kama huyu mwingine atakubali kutoka hapa nyuma. Sidhani.
Yeah, of course hii ni message kwa wachezaji wa Simba, wana Simba wote, technical bench ya mwalimu Benchika kwamba wanakwenda kupush kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mapema dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kuna kitu kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii hapa, anatajwa Pacome, anatajwa Chama. Wewe umemtangaza Chama takriban miaka 6 5 yuko hapa, lakini kuna ingizo jipya la kipaji kingine cha Pacome Zouzoua. Una rai gani kwa watu ambao wanajaribu kuwaweka kwenye daraja moja na kuwafanisha? Wako sawa sawa kufanya hivyo? Na kama wako sawa sawa, nini ambacho unaweza kusema wewe?
Mtazamo wangu mimi aise, kila mchezaji ana uzuri wake. Wote wanajua mpira na wote wanajua kufunga, wote wanajua kuchezea mpira. Lakini Chama yuko Simba ndani ya miaka 6 mpaka 7 sasa hivi. Pacome nafikiri ndio msimu wake wa kwanza. Nusu. Bado inakuwa ngumu sana kuwafananisha. Yaani unajua unaweza ukapata dhambi unajua kumfananisha mtu ambaye amefanya kazi sehemu miaka 6 mpaka 7 na mwingine amefanya kazi mwaka mmoja. Tusubiri tuone, tumpe Pacome naye miaka 6 kama itafika ndani ya kama Chama, basi tunaweza kufananisha. Chama amefanya makubwa mno kwa Simba. Chama naweza nikasema miongoni mwa moment kubwa, moment ambayo sidhani kama wana Simba wataisahau katika hii karne hii. Sidhani, sijui, pengine inaweza katokea miongoni mwao, hata mimi sidhani kama nitaisahau.
Na wewe pia utakuwa huisahau hivyo hivyo.
Sifa kubwa ulimaliza Kiarabu sasa.
Ya nilimaliza.
Unaweza kutupitisha leo kidogo kwenye mechi?
Unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa lugha ya Kiswahili unatafuta neno la kuliweka pale unalikosa.
Unakosa.
Wakati mwingine unatumia hata lugha nyingine. Ya, sasa mimi nitumia lugha nyingine yani kumaanisha Chama ni mtu wa aina gani katika ile mechi. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome na Chama, Chama amefanya vitu vingi sana vikubwa, vinabaki katika kumbukumbu ya wanasimba, vinabaki katika soka la Tanzania, inabaki pia katika vilabu ambavyo vimecheza na Simba, Chama akiwemo. Kwa hiyo kumfananisha na Pacome bado, ingawaje Pacome si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, anawapa wanayanga kile ambacho wanakihitaji ndani ya mwaka mmoja. Bado tusubiri tuone, tutoe nafasi, watu wasijaribu kujaji katika kipindi kifupi bado.
Maliza na tu.
Hivi hivi tukio tupitishe kidogo, ilikuwaje siku ukimnyambua Chama kwenye lugha yako ya kukopa ya Kiarabu?
Ya 2017 18 amenirudisha mbali sana mzee.
Takriban miaka 4 nyuma.
Miaka 4 iliyopita. Sidhani, unajua mimi kuna sikuiandaa.
Ilikuja
Sikuiandaa kwa sababu unajua ile inaonyesha kwamba hawa watu wawili ama hizi timu mbili Simba na Yanga wanacharurana tunasema kiushabiki, kiutani tu, lakini mwisho wa siku kuna wengine hata wana Yanga wenyewe baadhi yao walikuwa wanasema ni miongoni mwa moment ambazo zitabaki hata wao pia wana Yanga, si ndio? Watu wanasema siku zote mtu akifanya kizuri mpe sifa yake, si ndio? Kwa Simba kwangu mimi natangaza ile mechi ndani ya dakika 10 za mwisho nilijua kwamba kuna kitu kitatokea.
Okay.
Ya, nilijua kabisa kwamba kuna kitu kitatokea na kitu hicho kitatokea ni kipi? Ni kwamba goli la pili litafungwa. Litafungwa wapi? Wallahu a'lam, nilikuwa sijui kama watafunga AS Vita ama Simba. Lakini zilipofika dakika 5 za mwisho nikajua Simba ndio walikuwa na dalili ya kufunga.
Watu walihamia kabisa.
Ya, walihamia kabisa. Wale Vita walikuwa wameshatepeta kabisa.
Ndio.
Tunawatazama kina Fabrice Ngoma ambaye yuko Simba sasa hivi, Jose Ducapel Moloko yuko Yanga, Nelson Munganga bahati mbaya hajakuja katika soka la Bongo.
Juma Shaban.
Tunakuja France Kazadi ambaye yuko Singida Fountain Gate.
Kazadi.
Na tunawatazama kina Juma Shabani alikuwa mlinzi wa kulia katika ile mechi. Tunawatazama kina Nelson Lukongo alikuwa langoni ndani ya AS Vita Club. Jacques Mondele Makusu alikuwa striker pale mbele.
Makusu.
Kwa hiyo ni vita ambayo ilikuwa imesheheni, vita ilikuwa ni kubwa mno. Simba ukiwatazama walikuwa hawako bora sana. Tunasema ile hamasa walikuwa nayo. Yaani ile hamasa tunaiona kwa Yanga, kwa wachezaji wa Yanga ndio ilikuwa kwa Simba kipindi kile. Ukimtazama upande wa kulia Zana Coulibaly ndio alikuwa upande wa kulia, Mohamed Hussein upande wa kushoto, Serge Pascal Wawa, James Kotei, Haruna Niyonzima, Chama, John Raphael Bocco.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa striker, tunasema striker force ya Simba. Aishi Manula anakoswa goli dakika ya 89. France Kazadi anaanza mpira haraka kwa Zana Coulibaly. Zana Coulibaly anamtazama John Raphael Bocco.
Ndio.
Boko anamwekea nani tena? Haruna.
Haruna Niyonzima.
Haruna akasogea mbele akamtafuta tena Boko, akamwekea upande wa kulia. Boko akamrudisha tena Haruna. Haruna huko nyuma Chama akamwambia iache.